Yes bwana, karibu mwana Lokoma. By the way, mimi naitwa Kasmalu, leo niko na Zay. Mimi napenda kumuita Zay, ila by the way atajitambulisha. Ni makeup artist lakini pia ni content creator mkubwa sana katika masuala ya urembo. Katika podcast hashtag michongo, kama unavyojua. Vijana lazima tupigane, lazima tupigane simu, lazima tupigane madili namna gani ya kutoboa. So Zay huyu hapa. Karibu TZ.
Asante.
From Mombasa to Dar es Salaam.
From Mombasa, Kenya huko.
Mnajitaja vile 254 eh?
Yeah, 254.
Sitajiita 255. Hivi vipi inaswaga vizuri? 254 ama 255?
254.
Inaswaga vizuri.
Ehe.
Okay, sawa. Mimi nakufahamu kama content creator na tumefahamiana long time kidogo since 2021. Nakumbuka kwenye mwezi kama watatu hivi nilikuDM by the way. Nikamwambia, hey, nimependa kile fulani unachokifanya. So mimi nakufahamu. Kuna watu wanakuangalia kwa mara ya kwanza hapa hawakufahamu. Wangetamani ama wangewish pia kukufahamu. Zay ni nani, ama ukitoa jina lako la AKM ambao sisi tunakufahamu kama Zay ni nani? Ya, as I saw. Wape watu watamani kukujua content creator. Huenda kuna makeup artist leo wako Mbagala, wako wapi huko?
Wanatamani kunijua.
Ya, wanatamani kuwa kama wewe, kwa fursa za kutembea katika mitandao ya kijamii.
Okay, kwanza mambo vipi?
Poa poa.
Naitwa Zainab lakini maarufu kama Zashi. Nimetokea Kenya, Mombasa huko. Kiswahili changu kipo safi tu kwa sababu ni mtoto wa pwani.
Yeah, kama sio mtu wa Mombasa. Okay.
Yeah, na nimekaa Dar es Salaam sasa hivi na kama miaka 2.
Yaani umesettle au ulikuwa na
Lakini no, nakaa like 6 to 7 months and then naenda zangu, narudi zangu Mombasa kidogo.
Mombasa? Yeah.
Yeah. Na kipindi kama last year nilifungua saloon Mombasa huko. Yeah, kwa hiyo nimekaa tena, baada ya hapo nikaamua kuifunga.
Okay.
Yeah, lakini najaribu kupambana sana kwa sababu nilipofungua mimi ni mtu wa online business.
Okay.
Yeah, wateja wangu wengi walikuwa wanatoka TikTok, Instagram. Yeah, kwa hiyo nikiangalia wateja wangu wengi wengi walikuwa wanatoka TZ.
TZ.
Yeah, TZ. Kwa hiyo wengi wakiniuliza, mdada unafanya makeup wapi? Mimi nataka kusomea makeup. So nikaona why not nifunge huku, ni shift to Dar es Salaam. Sema ndo sijawekeza sana kwa sababu siwezi kuja tu na kufungua saluni huku. Saluni zipo kibao.
Okay.
Yeah, nimeamua nije nikae, nitulie, tulize akili, nijue ni sehemu gani nitafungua, ni kitu gani watu wa Dar es Salaam wanakihitaji.
Okay.
Yeah.
Nice.
Na yeah, hivyo.
Okay.
Kwa mi ni makeup artist, content creator, ambaye sasa hivi nimezima.
Okay.
Umeona nimefuta picha zangu na
Yo, nilikuwa najiuliza mbona amebadilisha upepo alafu ni mtu ambaye kidogo nafikiri hata akaunti yako moja TikTok ulifuta na nikasema why, mbona tayari alikuwa kashapata kijiji na
kwa sababu sasa hivi najaribu kukaa private ili nikija, unajua sisi ma content creator, hapana.
au umeolewa.
Hapana, sijaolewa.
Okay.
Mimi mdogo Gen Z.
Una miaka mingapi by the way?
Mimi
Yeah. Tuambie.
na miaka 22.
Oh, 2021, 2022.
2002, 22 years.
Okay. Okay.
Yeah.
Bana bado kabinti kweli.
Mkubwa.
Lakini kwenye mitandao huko
Tunapambana. Najaribu kupata cha kwetu.
wafuasi kama wote. Okay.
Unajua mwanamke ukisema ukae usubiri, wanawake tuna mambo mengi. Ukisema ukae usubiri cha mtu akupe, havitimii. Ukiwa tena we ni mtoto wa, wanasema siku hizi wanasema nini? Mtoto wa kimjini mjini. Ukiwa mtoto wa Bon Town, ukisema unakuwa unasubiri cha mtu, unakuwa hauridhiki nacho. Kwa hiyo ukijaribu kutafuta cha kwako mwenyewe, ufight.
Okay. Ndio.
Hata kama sio makeup artist, kivyo vyote vile, ila business ambayo ni nzuri, kisisi tunasema ya halali, riski halali ya.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa una uhuru na pesa yako.
Okay. Okay.
Ya, unakuwa na uhuru. Wengi wanasema mwanamke akipata hela anakuwa mjeuri. Sio mjeuri,
Ungesogea microphone. Okay.
sio mjeuri, ni mwanamke anakuwa Hana jeuri, ila wanaume wanaona ni jeuri, lakini ile mtu anakuwa ana, wanasema nini?
Okay.
Anakuwa na nini, na pesa yake Kiswahili.
Yeah.
Anakuwa na ile, kwa sababu ame work hard, kwa hiyo inakuwa kwake anaiona kama ni kitu ambacho I can spend, I can do whatever I want, kwa sababu I have earned it, I've worked for it, na ni kitu ambacho nimekipambania sana.
Ndio.
Kwa hiyo yeah, hivyo
Okay, so mwanamke akiwa na pesa sio jeuri.
sio jeuri jamani.
Ana spendi mkwanja.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nimeamua tu kuwa na private life moja ambayo kwa sababu sasa hivi salon nimeifunga. So nimeona kuna kuweka videos sijui ziende sijui nini, acha nizipoteze kwanza, then nikirudi nirudi na kitu chengine ambacho I want something unique.
Okay.
Yeah, something ambacho watu wengi hawana, hawajakifanya. Nimekaa na settle, napitia mitandao, my makeup artist wenzangu, naangalia, naona jinsi wa makeup artist wa Tanzania wanavyofanya vizuri, naona jinsi wanavyopambana. Kwa hiyo najaribu na mimi niingie hapo kati, nijaribu na mimi pia, kwa sababu nitengeze jina da.
Kupambana. Okay.
Yeah, kwa sababu nimeshatengeza jina Kenya, Mombasa. Kwa hiyo najaribu kuja huku ili nitengeze jina pia huku.
Okay, sawa. Uone unapokuwa kimya katika mitandao ya kijamii kuna baadhi ya clients unakuwa unawapoteza.
Kweli, kweli, yani.
So kama mimi nimekufahamu kupitia TikTok, kupenda content zako. Na TikTok imekuwa ni fursa sana sasa hivi kwa wanawake wengi sana, mmekuwa mkipromote biashara zenu, tunaona kuna baadhi wanakuwa wanaenda China. Hata pia ilikufungulia milango.
Yeah, kweli.
So sasa hivi umeifunga ile milango ambayo ilikuwa inafungua riziki yako kimfano. Japo riziki anapanga Mungu, tunaamini hivyo na iko hivyo. So huoni kama kuna sehemu ambayo utakuwa umeipoteza kwa sababu huonekani tena? Na kuna muda uliniambia kwamba baadhi ya client wako walikuwa ni wa Dar es Salaam, kwamba hey, uko wapi nini?
Kweli, yani kama upande wa client, kweli kuwapoteza sasa hivi, mpaka sasa hivi nimeshawapoteza.
Oh.
Ila kwa jinsi nitakavyorudi, naamini watakuja hao niliokuwa nawajua, walikuwa wananijua wananitafuta, na wengine ambao hawanijui pia watakuja.
Okay.
Yeah, na riski anapanga Mungu.
Okay.
Na naamini hapa mpaka nilipofika sasa hivi ni Mungu ndo ametaka.
Okay.
Yeah, mi sishindwi kuendeleza akaunti yangu ya TikTok kufanya home service. Unajua makeup unaweza kufanya sehemu yoyote.
Okay.
Yeah, unaweza kufanya home service, si lazima salon. Lakini nimejaribu kukaa chini kwa sababu makeup artist ni wengi sana. Wengi sana sana sana. Kila mtu ni makeup artist.
Okay.
Kwa hiyo unataka kuja na kitu ambacho mimi ni makeup artist, lakini there's something unique kupitia kwa Zashi. Something ambacho amna makeup artist hawana, na kama wanao ni kidogo. Yeah. Kwa hiyo najaribu kuwa hivyo, watarudi tu client.
Okay, sawa. Tuzungumze sasa kuhusu michongo. Mara nyingi sisi tunapiga story kuhusu michongo. How we tunawini katika situation ngumu, tunawini vipi as young. So tuambie kuhusu wewe sasa. Mara nyingi watoto wa miaka 2000 mmekuwa mnaimbwa sana sasa hivi. Na hata kwenye biashara pia mmeonekana kama ni watu ambao mnakuja tayari mnajikuta mnajua vitu. Hata vile ambavyo mnakuwa mkipromote vitu vyenu kama ina disturb watu ambao nyinyi mmewakuta katika game ya vitu mbalimbali. Ni kweli watoto wa 2000 2000 kwenye biashara huwa mnajikuta mnajua sana vitu kiasi kwamba ni mpaka mnawapa udhaifu watu ambao mmewakuta katika games?
Ni kweli akili zetu zimechangamka.
Okay.
Ehe, yeah, kwa sababu sisi ni vizazi ambao tumekuwa tayari tunajua simu zinaitwaje hizi touch screens hizi masimu za ninio. Wengi yani tuseme, yani hiyo pia inachangia kwa sababu tumekuwa tayari tunajua simu hizi. Yeah. Mi nikizaliwa simu ambayo naijua ni BlackBerry, sijui kile cha button, hicho ndo cha mwisho, afu vikaingia Samsung yangu sijui nini, yeah.
Yeah. Vilitamba.
Kwa hiyo hivyo yani kwa ajili ya hivyo tumejua, tumechangamsha ubongo wetu kwa sababu ya tumetumia simu tangu wadogo. Wewe mwenyewe unaona kila vizazi vinavyoendelea kuja wanazidi sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unapata mtoto mdogo ana maisha kuliko wewe hapo. Mimi wa 2000 mnaosema, kuna wa 2020 akazaliwa juzi tu, Kanapiga promo kama ni ya diaper ya nini. Kwa hiyo ni kwa sababu ya mitandao na teknolojia ya kisasa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yani sisi kufanya biashara watoto 2000 tunapiga biashara kweli.
Kitu gani ambacho mmewazidi ambao dada zenu, kuna dada zenu ambao wanatumia mitandao ya kijamii, mnahisi nyinyi mmewazidi wapi hawa dada zenu?
Tumewazidi vipi yani?
Yaani mmewazidi vipi kwenye skills, kwenye promotion?
Wote kote. We angalia tu, we mwenyewe si una nini, unapitia pitia mitandao. Kwa hiyo unaona tu, we mwenyewe unaona kwa wengi wanao make it sasa hivi ni sisi.
Sema kuna story nasikia watoto wa 2000, sisi watoto wa 2000 tuna fake sana. Yaani tuna ile kwamba oya tenda sehemu kuna mwanangu na babake au mshikaji wake anakodisha magari, si ndio? Nitamwambia sikia, kuna Mercedes Benz imeleta hapo, naiomba. Nitaenda kutengeneza kibao cha gari pale, nitaandika they nini na nini na nini pale 01, afu itakuja pia.
Sio wanasema fake it until you make it.
Ndio mnachokifanya watoto 2000.
Fake it until you make it.
Hiyo mikwara inawakilisha.
Sio gari tu, hata simu. Jamaa mmefika sehemu mnakula bata na wenzenu, mnaenda kupiga selfie, iPhone ya macho matatu ya mwenzako anachukua. Ya mwisho unakuja kupata ya kwako. Unajua sasa hivi watoto wa sasa hivi sisi wa 2000 tunakuwa na wivu. Tuna wivu, yani kwa nini huyu ana hiki? Mimi nataka niwe kama huyu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo iko, alafu unataka kuwa na maisha mazuri kama huyu. Nataka kuwa hivi. Kwa njia gani? Tunakuwa wengi tunakosea.
Okay.
Wengi tunakosea, tunapitia njia zingine sio sahihi. Mtu anaenda kutaka kuwa kama Zashi. Hujajua Zashi amepata vipi saloon, amepata vipi simu. Mtu anajiongeza tu, anajiposti basi atakuwa anafanya mambo hapana.
Vitu fulani hivi.
Ya, au ana mtu au masponsa au anajirusha rusha huko nje, hapana.
Ma sponsor.
Ni akili. Unaweza kuwa una sponsor lakini hauna kitu.
Okay.
Wangapi sasa hivi? Watu wana masponsa wakubwa wakubwa, lakini mtu ana focus na maisha, anataka anunuliwe gari, abadilishiwe simu. Lakini unaweza kuwa na sponsor ukiwa na akili, una make it. Huyo sponsor ni kwa ajili, yani kama vile ninavyosema, unajua sponsor ni mtu ambaye anayekubeba, sio lazima awe mwanamume. Sasa hivi sisi akili zetu sasa hivi mtu sponsor ni tunaweka kama ni unahitaji ili mbaba.
Mubaba. The.
Msugar daddy, hapana.
Okay.
Sponsor anaweza kuwa ni mtu tu, yani wewe utokee tu unisponsor kufanya hiki kufanya hiki, wewe ni sponsor wangu, umenisponsor kwa ajili ya kufungua biashara yangu, umenisaidia.
So.
Kwa hiyo wengi wanaona atakuwa akapata sponsor, ngoja na mimi nitafute mbaba.
Okay.
Atafuta mbaba, anajaribia maisha yake. Yeah.
So maana halisi sponsor ni nini kwako?
Mi kwangu sponsor ni mtu ambaye ananisaidia.
So nikwambia Zashi una sponsor, utasemaje?
Yeah, niko naye.
Sponsor wako ni nani?
Sio mwanamume, na hata kama mwanamume sponsor, alafu wengi wanaona sponsor sijui mwanamume akuchukue, sijui mfanye mambo ya kijinga, akupe pesa. Hiyo si sponsor. We Google sasa hivi maana ya sponsor uniambie.
Nita Google by the way, nikikosa interview nitaandika pale sponsor, tutaweka kitu hapo tukie maana halisi ya sponsor.
Sponsor sio mwanamume sijui anakuongaonga, ni tu sasa hivi tumechukua jina tu, oh sponsor wangu, sponsor wangu.
Okay.
Ya, lakini sio hivyo, yani dunia tumechafuka akili.
Gen Z imevurugwa.
Yani mtu anakuambia ana sponsor, yule ana sponsor. No. Kwa nini unasponsiwa kwa kwenda chuo? Kwa nini basi hao wanaitwa wakubwa walimu wakuu wa chuo basi pia ni masponsa. No, sponsor ni maana tofauti na sisi tunavyofikiria.
Okay.
Yeah, mi sponsor yupo, wapo.
Sawa. Wapo. Sponsor wapo.
Wapo, lakini sio baba.
Sio wanaume. Labda mama, dada na mi pia sponsor wako.
Ni mama wangu.
Okay, anyway, ukitoa ni wanawake kupushiwa na masponsa, umake it clear kwamba sponsor ni mtu yote ambaye anaweza kukusaidia kitu fulani, lakini sio lazima awe mwanaume, si ndio?
Yeah. Sio lazima. Yeah.
Ukasema kwamba fake it until you make it.
Yeah, fake it until you make it.
Okay, wewe usha kufake.
Yeah.
Kitu gani ambacho kufake kikubwa?
Kuna wakati nilikuwa natumia Samsung A50, alafu kuna ndugu zangu wengine walikuwa wanatumia, hapo ndo iPhone zimeanza kuja moto.
iPhone macho matatu.
Kwa hiyo nikawa najipiga masnap nini na posti nini. Kwa hiyo nikawa na fake sana, natamani na mimi niwe na iPhone kwa sababu ni mdada.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa sikumbuki.
2021?
Hapana, I think 2020, ule wakati wa corona.
2020.
Nikaa nyumbani, una kazi ya kufanya, unajisnap ma TikTok nini.
Na iPhone hiyo.
Kipindi hicho mimi nina Samsung A50 nimeletwa na babangu.
Okay.
Kwa hiyo nikawa ndugu zangu wana iPhone, kila mtu unapata, kila mtu mpaka rafiki zako unapata wana iPhone. Alafu unakuta vipi? Kwa hiyo una fake it ukienda mahoteli ile ma selfie camera nini. Yeah, kwa hiyo nimefake, watu wakawa wanajua kweli natumia iPhone. Kwa hiyo nimefake it until sio nime make it hapa.
Okay.
Mimi nimeibiwa simu nilipokuja Dar.
Ya uliniambia.
Yeah, niliibiwa simu yangu, kwa hiyo nikakaa tena nikarudi tena kwenye hali ya kawaida.
Kaswadu, tumia kiswadu.
Hapana, nimetumia Huawei.
Okay.
Yeah, nimerudi kwenye hali ya kawaida, kwa hiyo nikapambana, nimepata iPhone sasa hivi tena.
Till you make it. Okay, sawa.
Yeah.
Na niambie uhusiano wa mwanamke na kufanikiwa. Mwanamke na mwanaume ni kwamba, ngoja ni meki kwamba kuna uhusiano gani wa mafanikio ya mwanamke na mwanaume, kwa sababu tumeona baadhi ya wanawake wengi leo utasikia mimi mwanaume wangu amenisaidia kitu fulani. Kama kijana, kuna uhusiano gani wa mahusiano kimahusiano na mafanikio kwako kama mwanamke ama kwa wanawake mbalimbali?
Uhusiano gani?
Yaani kwamba kuna ile swali ambayo tunasikia kwamba ukiwa na mwanaume ambaye yuko vizuri kifinancial nini, unaweza ukafika levels fulani za maisha.
Kweli.
So kama mwanamke, kuna mahusiano gani ya kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye mwenye kipato na mafanikio yako binafsi?
Anakusaidia na kuboost.
Okay.
Ukipata mwanamume ana kipato ni alafu inategemea na nyota ujue. Sio eti kuna wengine wanatamani lakini mtu hapati.
Okay.
Kwa hiyo ndio ukaona ni wanaume wenye pesa ni wengi lakini wanapata wanawake ambao pia hawana maendeleo ya kimaisha. Unakuta mwanamume ana hela lakini mwanamke wake hapendi biashara, hapendi kufanya hivi. Alafu sisi wenye biashara tunatamani tupate hao ila hatupati.
Okay.
Ya, kwa hiyo ukipata mwanamume ana pesa, tumia fursa.
Fursa unaitumiaje?
Tumia fursa ya kufungulia biashara, ujiendeleze kimaisha, ufight, kwa sababu na usimcheze. Ukipata mtu kama huyo, jaribu kuwa naye na mufike mbali, kwa sababu kama mtu ameweza kukufungulia biashara, ameweza kukufungulia maisha, kwa sababu kufungulia biashara ni maisha.
Okay.
Wanawake sisi siku hizi pia tunakuwa na tabia ambayo sio nzuri.
Ipi?
Sipendi kuongelea sana kuhusu wanaume kwa sababu mimi ni mwanamke najijua. Wanawake siku hizi pia tunakuwa, tuseme ni sijui nitumie lugha gani, lakini nyingi naisikia mtaani ni kuwa matapeli.
Kawa na kwa matapeli wanawake kwa wanaume.
Mtu unapata mtu anakufungulia biashara, anakupa hela mtaji, unapewa kila kitu lakini huridhiki. Kwa nini unaenda kutoka, unakuwa na watu wengine? Kwa nini unakuwa pesa yake unaitumia vibaya? Mtu anajaribu anakupa ile kwa sababu anakupenda.
Ndio.
Kwa hiyo usimuumize. Wanaume wanajua kupenda. Hata mwanamume akiwa anakucheat vipi, akitokea kukufanyia unachokitaka wewe, anakupenda. Inabidi uvumilie, upambanie nafasi yako. Kwa hiyo niseme kuwa sio mbaya ukipata mwanamume ambaye ana uwezo, lakini pia inategemea na nyota. Kuna wengine hawana nyota hiyo, kuna wengine wana nyota za wanaume tu wa kawaida. Na sio mbaya eti sijui mwanamume wa kawaida kwa hiyo yeye ndo mwanamume hana pesa sijui nini.
Okay.
Pesa sio mwanamume kuwa na uwezo sio lazima awe tajiri. Mwanamume anaweza kuwa na kipato kidogo lakini mna furaha. Na wewe pia una biashara ndogo, kwa sababu tusiongelee kuhusu sisi tu wenye mabiashara makubwa. Biashara ndogo kama utapata mama anauza miogo, dagaa, nini. Kwa hiyo mwanamume wake amempa hata kama ni 50,000 kuanzia hiyo biashara. Kwa hiyo sio eti lazima ujitoe kwa mwanamume mwenye hela.
Hata yule mwenye kipato kidogo amekusaidia ni 50,000, ni 10,000, 20,000 ili upiganie maisha yako.
Ni fresh.
Ni fresh kabisa.
Okay. Sawa, kuna kitu umesema hapo. Tuvute picha, mwanamke kama mwanamke ungekuwa ni wewe, unatumia mbinu gani kama una date na mwanaume ambaye kipato chake ni cha chini? Yaani anauza tu genge. Ni ungefanya mbinu gani mwanaume wako kufanikiwa? Kwa sababu sasa hivi kila mwanamke utasikia anataka mwanaume mwenye hela.
Ni
So kama wewe ungepata nafasi ya kudate na mwanaume ambaye hali yake ni ya kawaida, muuza genge, yani hali tu ya kawaida, ungetumia tekniki ipi kuhakikisha mnanyanyuka kiuchumi wewe na mwanaume wako?
Kwanza umesema ni mwanamume, si ni mwanamume. Pili ndo nimejaliwa, labda Mungu kanijalia ndo huyu. Na usidharau mtu, hata kina nani walianza huko huko. Kwa hiyo usimdharau mtu ukaona kwa sababu hujajua mbele yake. Inabidi umsupport, umuoneshe kuwa mimi nakubaliana na hali uliokuwa nayo. Mwanamume unapoenda kumsupport, ukubaliane na kila alichokuwa nacho yeye, umridhie tuseme. Anakuwa na bidii. Anakuwa na bidii na muombeane tu, mkiswali, muombee. Muombee mwanamume wangu apate, sio apate ila lakini jamani, apate kipato kikubwa. Unajua hii ni maisha. Kwa hiyo kama unaona anajaribu, kipato chake ndo hicho hicho, inabidi ukubaliane nacho. Huwezi kumforce mtu kama riski yake Mungu kashasema ni laki, haipiti laki. Inabidi ukubaliane nacho. Huwezi kuforce mtu, ni kuforce sasa hivi nikwambie bwana, kasi tufanye hivi, kasi tufanye hivi, tufanye hivi bwana, tufike hiki, tupige hivi, tufike milioni, wakati Mungu kashaandika huyu mwisho kufika ni laki. Tena kifika 200,000 ni kama bahati. Kwa hiyo inabidi ukubaliane nayo. Alafu sisi binadamu tunapita, hii ni dunia. Tunapita tu. Kwa hiyo ukiona hapa hii laki yake mnakula, mnaishi, mnafurahi, ili mradi msubiri siku yenu ya kufa. Mkubali tu.
Bali maisha.
Kwa sababu sisi tu hatukai muda mrefu hapa. Sisi binadamu tunapita. Kwa hiyo unaona hapa mimi nafurahi na hiki alichokipata na tunakula, tujai kulala njaa. Na hata kama tukilala njaa nimemridhia. Kwa hiyo kuwa naye.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bakia maswali yangu matatu. By the way, hii ni podcast ambayo watu wengi wataipenda. Tunataka tujue tips za maisha, namna kuin situation. So kwako wewe ni fresh tu kuleta mwanaume ambaye muuza genge nini, hali ya kawaida.
Fresh kabisa.
Fresh. Mashallah. Tuombe Mwenyezi Mungu akupe moyo huo. Sawa, tuambie pia kwamba kwa nini wanawake mmekuwa ni sababu kubwa ya wanaume kuanguka?
Sababu kubwa ya
Wanaume kuanguka. Kuna mwanaume na date na mwanamke alikuwa yuko vizuri kiuchumi, baada ya kuwa na huyo mwanamke anaanguka tu mwanaume.
gubu. Gubu la mwanamke. Unakuwa mwanamume labda unajua wanaume kama hivyo anaanguka, ina maana alikuwa anakupenda sana. Kwa hiyo wewe mwanamke unakuwa unamstress, unampa stress nyingi, unamkomoa, maana siku hizi ni kukomoana. Unamkomoa, kwa hiyo mimi mwanamume wangu kwa hiyo ana pesa, kwa hiyo nifanye hivi, nataka hiki, nipeleke hiki, unamtia stress, hujawahi kumuuliza hata huko pesa anazitoa wapi. Kwa hiyo unabidi inakuwa hivyo. Inakuwa kwa mwanamke anakuwa stress kwa ule mwanamume wake. Na pia hivyo maneno maneno, mwanamume anakuwa hana furaha, hawazi mbele atafanya nini. Mwanamume anakuwa anawaza, natoka hapa kazini. Kwa hiyo nikifika nyumbani mwanamke wangu ataanza tena. Ataanza maneno hivi na hivi. Kwa hiyo bora niende nikale bata tu na rafiki zangu nikapige starehe, anaenda kuwa anapoteza hela zake. Mwisho wa siku anaanguka, unamkimbia. Ya, kwa hiyo wanawake tuseme pia tuna ubaya wetu
Kwenye ndoa.
Kwenye ndoa. Mimi nikiongelea hivi najua naongelea kwenye ndoa kwa sababu mimi ni mwanamke wa Kiislamu.
Okay, sawa.
Siongelee sijui mwanamume hivi na hivi, no dating, no. Naongelea kuhusu ndoa. Na sijui mimi mdogo lakini naiona. Kwa sababu sasa hivi si kila kitu kinaonyeshwa kwenye mitandao. Kwa hiyo naona wanawake tunafeli wapi na wanaume pia wanafeli wapi.
Wanaume wanafeli wapi?
Wanaume wanafeli wapi?
Hebu ibie siri wanaume ili waweze kuishi na mahusiano, yaani waishi vizuri katika mahusiano na wanawake zao.
Hawajui kuwaelewa pia wanawake. Mwanamke amuelewe mwanamume. Unajua sasa hivi tupo katika generation ambayo ya mabishano, mashindano. Mwanamke amuelewe mwanamume na mwanamke humwambii kitu. Na mwanamume naye anataka yale mambo ya wazazi ya ninio watu wa kizamani, kwa mwanamke awe chini, awe hivi. Kidini inatakiwa hivyo. Ila kwa sasa hivi wanawake sisi mwanamke hawezi kubali umnyanyase. Mwanamke hawezi kubali umnyanyase. Kwa hiyo wanaume wanafeli hapo. Hamuelewi mwanamke. Wanawake sisi tunakuwa na mood fulani. Kuna kipindi unaweza kuwa upo katika hali yako sio ya kawaida, unakuwa na mood tofauti. Mwanamke akiwa mjamzito anakuwa na mood tofauti. Licha ya hayo, mwanamke tu akiamka leo anaweza kuwa sawa, kesho hayupo sawa. Kwa hiyo wanaume wakielewa hicho, mnaona atajua kuishi vizuri na mwanamke wake.
Okay.
Yeah. Ukielewa tu hicho, utaweza kuishi vizuri na mwanamke wako. Lakini ukisema kuwa huyu mwanamke mzuri kweli, ana heshima lakini mjeuri, sijui nini. Wanawake wote wajeuri. Wote, hata yule unayemwona mpole pia na ujeuri wake. Kwa hiyo wewe umeshamuona huyu udhaifu wake ni hiki. Kwa hiyo jaribu kufight, kukieka sawa kwa njia sahihi, sio kwa ukali. Kwa sababu ni mjeuri basi nimfokee ndo awe sawa.
Tafeli.
Utafeli. Unabidi uwe na hiki, ujue mwanamke anapenda kubembelezwa kila wakati. Mimi sinajijua. Kwa hiyo tunapenda kubembelezwa kila, yani tukikosea, acha kwa mwanamume, kwa mume wako, hata kwa wazazi. Mwanamke ukiona katika mwanamke na mwanamume, mwanamke akifokiwa na mama yake au baba yake anakuwa na hasira. Mwanamume anaweza kuwa na hasira akawa sawa. Mwanamke anaweza kuwa na hasira akafanya jambo la akakimbia nyumbani. Kwa hiyo hivyo mwanamume tu watuelewe vimudimudi vyetu, tutaishi.
Okay. Sawa, tumalizie na hili la mwisho. Wanaume wanafeli wapi kwenye kuchagua wanawake? Ni sifa gani ambazo huwa zinaangusha wanaume pale ambapo wana point wanawake? Yaani sifa gani ambazo huwa wanaziangalia wanaume alafu zinawaangusha? Alafu anaingia katika mahusiano anakuta da, bwana. Kumbe mimi niliangalia na nili.
Bwana ni jui.
Kwa uchache zitaje hizo sifa, sababu ni mwanamke na unajua kitu ambacho wanaume huwa wanaangalia sana, alafu baadaye ukiangalia iko kitu ukiangalia katika mahusiano da bwana, kweli akili sana nili.
Sikuona kama nao. Yaani sisi, sorry, sisi wanawake, wanaume sijui, mimi naona kama wanaume wengi wanapenda sana wanawake vibonge. Sisi wanawake mama tunadharauliwa, kwa hiyo wengi wanaona hivyo. Mwenye kinanikera kera kenye ndo iko kimbaumba. Ya, kwa hiyo naamini wanaume wengi sijui wanapenda wanawake waliojaza jaza jaza wanawake, alafu wanaume wanaangalia wanawake
Wenye kidogo lojaliwa.
hivyo. Yani kwa nini sisi ambao hatujajaliwa tunanyimwa, tunakosa uhuru, tunakosa kupendwa.
Mimi sijui ya. Okay.
Tunapendwa lakini tukiachwa tunasemwa.
Kumbe.
Usikia chenyewe kimekauka. Alafu kina mdomo. Kwa hiyo naona ni kama hivyo, sijui tena, lakini mimi ninavyoona wanaume wanapenda wanawake waliojazia jazia.
So ni sababu moja wapo inafanya ndio mwanafeli. Unaangalia tu sifa za nje.
Wanaangalia, anaweza kuwa anakupenda wewe, akitoka nje anaona mwanamke aliyojazia, anamtolea mijicho hivyo, anamfuata, haya wanakuwa tena hivyo, anakuwa hatulii katika mahusiano yake. Lakini mimi naona kama wengi wanaume wampate mwanamke mweupe aliyojazia, ana mwili wake tu size, anatulia.
Bana, siri imefichuka.
Anatulia, lakini akipata mwanamke hata mweupe lakini hana nini.
Amefeli.
Unaona hapo mwanamume bado hatulii, bado nje anatoa macho.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru time yako. By the way, kuna tamthilia inaitwa Yoranda. Nilikwambia tuna tamthilia yetu mpya kali kinoma.
Yeah, uliniambia.
Ukaiangalia nini? So una lolote ulipoiona Yoranda, ni tamthilia namna gani kwa upande wako?
Ni tamthilia nzuri. Nakumbuka hiyo siku ulivyoniambia nikaenda kuiangalia. Ulinitumia link.
Yeah.
Ni tamthilia nzuri sana na kwanza kabla ya kwenda kwenye tamthilia, waigizaji waliokuwepo hapo wote nawapenda. Kuanzia Johari.
Oh.
Yeah, ni waigizaji, yani waigizaji wote waliokuwa hapo ni waigizaji ambao mimi nawakubali. Kwa hiyo ni tamthilia inafunza.
Okay.
Ya, inatufunza. Sijapata kuiangalia kwa umakini, ila kwa ile kidogo nilioangalia naamini kuwa ni tamthilia ambayo ni nzuri sana, watu waifuatilie. Ina mafunzo.
Kuna dada mmoja anaongea anaitwa Veni, uliniambia dada anaongea huyo. By the way, Veni yupo hapa, tukuitie ubwage naye.
Yupo?
Yeah, Veni yuko. So Omari, kama unamsikia Veni mwite, kuna shabiki wake huko. Nilipata sifa kwamba anapendwa sana. By the way, umeipenda lakini.
Ya, nimeipenda. Ya, nimeipenda sana. Alafu mimi unajua nini? Napenda sana kuigiza.
Wow.
Ujue. Ya, napenda kuigiza ila ndo nyumbani inakuwa ngumu.
Harusi.
Hawaruhusu. Ila napenda kuigiza. Na naamini ningepewa fursa ya kuigiza. We, ningekuwa mbali, ningetisha.
Ungetisha.
Ningetisha sana.
Okay. By the way, mimi nakushukuru time yako.
Asante.
Asante sana kama content creator by the way from Kenya. Tumesikia pointi zako. Hii ni hashtag wana washikaji. Umetupa tips wanaume kadhaa ambapo tunatakiwa kuzizingatia katika mahusiano by the way.
Yeah, kweli.
So cha mwisho cha kuambia wa Tanzania.
Watanzania nawapenda sana.
Yeah.
Kwanza naipenda nchi Tanzania.
Ya Tanzania. Nice.
Naipenda nchi ya Tanzania, ina amani.
Kwa
Naipenda sana. Yaani mimi nikitembea Tanzania hata saa 8 usiku najihisi tu niko sawa.
nice.
Kwa hiyo nawapenda Tanzania, naipenda nchi ya Tanzania na vijana wenzangu tupambane. Ukipata fursa ya mtu kukupa mtaji, sijui kukufungulia nini, usipoteze.
Okay.
Ya, ikubali fursa hiyo kwa sababu Mungu analeta riziki kupitia njia nyingi.
Ndio.
Ya, huwezi jua huyu kakuletea ndo kukufungulia au kukupa jina. Kwa hiyo ukipata fursa usitupe.
Nice.
Yeah.
Vizuri kupata nafasi ya kuwa na sponsor. Dada yangu usitupe. Sponsor ambaye ni ndugu yako, yani ndugu yako, kaka yako, nani.
Ndugu yako, ya mjomba, kaka, anti, rafiki.
Sawa. Yeah. Okay, nice bana. Mimi naitwa Kasamalu, hii ni Lokoma TV by the way, hii ni podcast ya hashtag na washikaji. So utakuwa unajifunza vitu mbalimbali kuhusu namna ya maisha, namna Queen amezungumza vitu ambavyo wanaume tunafeli kwenye point wife material, sifa za nje zinatuponza. Na mshikaji wangu mmoja Omar, ujumbe utamfikia. Yeye ana tabia kuangalia rangi nyeupe. Kwa hiyo ni mbovu sana kwenye rangi nyeupe.
Rangi nyeupe.
Namwambia kila siku rangi, hauendi kuishi na rangi pale.
Huendi kuishi na rangi
Unaenda kuishi na mtoto wa mama mkwe. Maana kuna mke na mtoto wa mama mkwe. So by the way nakushukuru bwana. Sawa.